Tangazo kwa wadau wa zao la korosho nchini. Bodi ya Korosho Tanzania inapenda kuwatangazia wadau wa zao la korosho nchini kuwa katika msimu wa mwaka 2026-2027 pembejeo za ruzuku za zao la korosho zinatolewa bure kwa wakulima kupitia vyama vya msingi vya ushirika, yani AMCOS, chini ya usimamizi wa kamati maalum ya ugawaji wa pembejeo
kwa wakulima inayoundwa na katibu wa AMCOS husika,
afisa kilimo wa BBT kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, afisa ugani wa kata husika, mwenyekiti na mtendaji wa kijiji au mtaa husika.
Aidha, AMCOS hairuhusiwi kugawa pembejeo za ruzuku
kwa wakulima bila uwepo wa kamati hiyo, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika usimamizi na kupunguza malalamiko kutoka kwa wadau wakiwemo wakulima. Utaratibu huu ni kwa mujibu wa mwongozo na upatikanaji, mapokezi na usambazaji wa pembejeo za ruzuku kwa wakulima wa korosho nchini msimu wa mwaka 2026-2027. Usikiapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwenzako. Tangazo hili limetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania.